Matendo yake makubwa. Amina. Ongeza makofi ya ushindi. Basi bila kupoteza muda, naomba ukamate daftari lako na kalamu yako sasa, tuende kwenye neno la Mungu siku ya leo, tukajifunze neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu nalibariki neno lako kwa ajili ya siku ya leo, achilia mafuta matakatifu. Neno lako liwe baraka, liwe nguvu, liwe msaada kwa watoto wako. Kila aaminie kupitia neno hili akapone, aliye mbali na aliye karibu, Mungu kamfungue na kumponya, kwa maana imeandikwa, ulituma neno lako ili kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao ya mateso, katika jina la Yesu, amen. Ongeza makofi ya ushindi kabisa. Kwa kweli tumebarikiwa na vipindi vyote kabisa kwa utukufu wa Mungu. Sema amina. Sifa ilikuwa nzuri. Amen. Haleluya. Uwepo wa Mungu upo na bado unaendelea kutembea. Liko neno kwa ajili ya leo, kwa ajili yako. Andika nguvu ya kushinda uovu wa ndani. Hebu sema nguvu ya kushinda uovu wa ndani. Upo uovu. Uovu ni nini? Uovu ni kitu chochote kibaya ambacho mtu anakitenda ama anatendewa. Huo ndio uovu, uovu wa ndani. Nguvu ya kushinda uovu wa ndani. Ipo nguvu ambayo nguvu hiyo ukipata unaweza kushinda uovu wa ndani. Yesu Kristo mwanzilishi wa imani yetu, yeye anatuambia kwamba kwenye kitabu kile cha Yohana 16 na ule mstari wa 33, unaweza kufungua Biblia yako hapo, kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ile ya 16 na ule mstari wa 33. Andiko nasema hivi: hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hebu sema mimi nimeushinda ulimwengu. Unaona, Bwana Yesu anajaribu kutuonyesha kwamba anasema kwamba tuwe na imani ndani yake, kwa maana kwamba tukiwa ndani ya Yesu tunaweza tukapata amani, tunaweza tukapata imani. Sema amina. Anasema kwamba haya nimewaambieni mpate kuwa na amani. Maneno yake Yesu unapoyasikia, anapokuhubiria, anapokusemesha kupitia watumishi wake, yale maneno yake huwa yanaleta amani. Sema amani. Maneno ya Yesu huwa yanaleta ushindi. Sema ushindi. Yesu anasema hivi, ulimwenguni sio kwamba hamna dhiki, ulimwenguni dhiki ipo. Mwambie mwenzako, ulimwenguni dhiki ipo.
Ulimwenguni dhiki ipo.
Amen. Ila humo ndani ya nani? Ila humo ndani ya nani? Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, dhiki unaweza ukaishinda, tabu unaweza ukazishinda, mateso unaweza ukayashinda, magonjwa unaweza ukayashinda. Anasema ulimwenguni dhiki mnayo, hata mimi nilikuwa ulimwenguni, lakini mimi mnaniona nimeushinda ulimwengu. Mwanzilishi wa imani yetu anatuambia ameushinda ulimwengu. Na ulimwenguni huu yupo anayemiliki ulimwengu, anaitwa mkuu wa ulimwengu, jina jingine anaitwa mwovu, ambaye ni shetani. Ulimwenguni kuna uovu, na shetani anatafuta jinsi gani aweke uovu ndani ya mtu, ndani ya familia, ndani ya biashara, ndani ya kazi, ndani ya baba na mama. Bwana asifiwe sana. Aweke uovu kwa watoto, ndani ya watoto, aweke uovu kwenye maisha yao. Kwa hiyo shetani aliyemo humu ulimwenguni anatafuta akuwekee uovu ndani mwako ili uweze kushindwa na shetani. Lakini ukikaa ndani ya Yesu Kristo, Biblia inasema mimi nimeushinda ulimwengu. Ikiwa Mungu ameshinda ulimwengu, hata sisi tunaweza kuushinda ulimwengu. Tunaweza kushinda ulimwengu na dhambi zake, tunaweza kushinda ulimwengu na maovu yake, tunaweza kushinda ulimwengu na dhiki zake, tunaweza kushinda ulimwengu. Tukiushinda ulimwengu, tumemshinda yule shetani. Tukiushinda ulimwengu, tumemshinda yule mwovu aliyemo katika ulimwengu. Tukiushinda ulimwengu, tumeshinda minyamkela.
Tumeshinda uchawi, tumeshinda uganga, tumeshinda majini, tumeshinda uovu wote uliomo ulimwenguni. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Ndio maana Yesu alipokuwa anaomba akawa anamwambia baba yake, Baba, mimi kazi ulionituma nimemaliza, mimi simo tena ulimwenguni, nakuja kwako, ila hawa wamo ulimwenguni, yani wewe na mimi tuko wapi? Ulimwenguni. Amesema mimi na mwenzangu na mwanangu na mme wangu na mke wangu tuko ulimwenguni. Sema tena, mimi nimo ulimwenguni. Ila Yesu anasema mimi simo tena ulimwenguni, ila Yesu yumo ulimwenguni. Anamwambia baba yake, ninaomba uwalinde na yule mwovu. Yule mwovu, yupo mwovu analeta uovu kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye nafsi yako, kwenye mwili wako, kwenye roho yako, ili ufarakane na Mungu na Mungu akae mbali na wewe. Nataka nikwambie, pokea nguvu ya kumshinda mwovu. Ukimshinda mwovu, utaanza kuona Mungu anakuwa karibu na wewe, utaanza kuona Mungu anajibu maombi yako. Yule mwovu ni shetani, hataki upate mambo yako ya msingi. Nataka nikwambie leo, Baba wa mianga akupe neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tayari Yesu Kristo alishatuombea maneno yale, tukiwa ndani mwake yule mwovu anakosa nafasi ya kuingia, anakosa nafasi ya kupitisha uovu. Na shetani sasa anapitisha uovu wake kwa njia ya kuongea, kwa njia tatu. Amesema njia tatu. Shetani anapitisha uovu wake kwa njia ngapi? Tatu kwa mtu kuingia kwenye nafsi yake. Moja, kwa njia ya kuongea. Bwana asifiwe sana. Pili, kwa njia ya kutenda matendo yake. Amen. Na tatu, Bwana asifiwe sana, kwa njia ya kuwaza. Hebu sema kwa njia ya kuwaza. Biblia inasema hivi, unapenda niseme? Unapenda niseme? Kama unapenda niseme, nipigie Yesu makofi. Kimtokacho mtu ndicho kimtiacho nini? Unajisi. Kimwingiacho akimtii unajisi, kinachomtoka. Kwa maana ndani ya mtu kutoka mawazo machafu, mawazo maovu, kutoka usherati, kutoka uzinzi, kutoka matukano, kutoka uovu, kutoka uharibifu. Maana yake anafungwa na yule mwovu. Yule mwovu anakuvalisha uniform ya uharibifu ili ukapotee, ili akutenge na baraka zako, akutenge na mema yako. Lakini leo nakutangazia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu anayo nguvu ya kushinda uovu. Yesu anayo moto ya kushinda uovu. Yesu anayo neno ya kushinda uovu. Yesu anayo imani ya kushinda uovu. Ukiungana na imani ya Yesu Kristo utaushinda uovu. Ukiungana na neno lake utaushinda uovu. Ukiungana na moto wake utaushinda uovu. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ikikaa ndani yenu, ombeni lolote mtatendewa. Maana yake neno la Mungu likikaa ndani yako na maneno yake yakae ndani mwako na wewe ukae ndani mwake, omba lolote utatendewa. Hakikisha unajaa neno la Mungu ndani mwako. Ukiongea unaongea neno la Mungu, ukinena unanena neno la Mungu. Njia zako zinafunguka, kazi inafunguka, familia inafunguka, biashara inafunguka. Uovu utakaa kwenye maisha yako. Simama juu, sema napokea. Haleluya! Sema amen. Sema amen. Haleluya! Tunaenda sawa sawa. Bwana asifiwe. Yule mwovu anawashawishi watu, anawatumia watu, mawakala wake, mawakala wa shetani ni binadamu kama wewe. Sema amina. Ni binadamu kama wewe. Anawatumia kuleta uovu kwenye maisha yako, anakutumia kutenda uovu kwenye maisha yako, ili mambo yako fulani fulani yaweze kukwama. Na kutangazia leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninamkamata yule mwovu, ninamkamata yule mwovu kwenye maisha yako. Yesu Kristo anasema, Baba, mimi nimeombea hawa, uwalinde na yule mwovu. Sema amina. Sema amina. Sema hakuna uovu, hakuna uovu wa kunizuia mimi kupokea majibu yangu. Hakuna uovu wa kunizuia mimi kwenda nchi yangu ya ahadi. Hakuna uovu wa kunizuia mimi kupata lile ninayotarajia kulipata. Maana yake kuna shetani anakuletea uovu wewe ili ushindwe kuyapata yale mambo ya msingi ambayo unatakiwa uyapate. Kwa maana Mungu amekuleta hapa duniani sio kwa bahati mbaya. Umewekwa hapa iko kusudi unatakiwa ulitimize. Maana wewe ni roho. Mtu ni nani? Mtu ni roho. Anasema mtu ni roho mwenye nafsi anayekaa ndani ya nyumba, na hiyo nyumba Inaitwa mwili. Sema amen. Sema amen. Mtu sio mwili. Umenielewa? Mtu sio moyo. Unanielewa? Mtu sio sikio. Sema amina. Mtu kama angekuwa moyo asingesema moyo wangu unauma. Wewe ni nani unasema moyo wako unauma? Mtu kama ni mguu asingesema mguu wangu unauma. Wewe ni nani unasema mguu wako unauma? Mtu kama ni macho asingesema macho yangu yanauma. Wewe ni nani? Maana kuna mtu ambaye ni roho, ambaye ni wewe wa ndani, ambaye unakaa ndani ya mwili, na hiyo mwili unaitwa nyumba. Mungu amekutuma kutoka mbinguni ili utimize ahadi hapa duniani, utimize agano lako, utimize kusudi lako, ili uweze kuiathiri dunia, lakini umekwamia ndani. Kuna wewe umekukwamisha ndani ili usitoke. Leo nakuamsha ulipolazwa kichawi, amka kwa jina la Yesu. Nenda kulitimiza kusudi lako kwa jina la Yesu. Sema naenda kulitimiza kusudi langu. Amen. Kwa hiyo shetani anataka akufunge wa ndani ili akuzungushe, akupeleke ambapo sipo. Anataka azuie kusudi lako usiende unapotakiwa kwenda. Lazima kusudi lako litimie kwa jina la Yesu. Nasema hakuna uovu wa kukuzuia wewe. Wewe umebebwa na wachawi, umebebwa na waganga wa kienyeji, umebebwa na jirani yako, umebebwa na mtu mwenzako ili ukwame. Sema sitakwama katika jina la Yesu.
Kwama katika jina la Yesu.
Sema kwa sauti kubwa.
Sitokwama kwa jina la Yesu.
Haleluya. Amen. Mwanzilishi wa imani yetu alishinda. Alikuwa ana mwili kama wewe. Sema amen. Yesu Kristo alikuwa anajikwaa, anaumia kama wewe. Ukijikwaa unaumia. Kuna wakati alikuwa analia, analia machozi. Sema amen. Kama wewe. Lakini hakufanya dhambi. Lakini hakufanya uovu. Kwa habari ya uovu na dhambi alimshinda mwenye uovu. Maana yake alikuwa na ajenda ametumwa itimize. Ndani ni Mungu, nje ni binadamu kama wewe. Hebu sema ndani ni Mungu, nje ni binadamu. Yaani ukimwona Yesu hivi wakati zile akitembea mitaani wanamuona ni binadamu wa kawaida. Lakini ukimchungulia kwa macho unaona sio binadamu wa kawaida. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ndio maana ambaye sio binadamu wa kawaida huwa anapita katikati yao. Na kuagiza leo Mungu akupe nguvu ya kupita katikati yao. Alipokutana na maovu ili wamkamate wamtupe shimoni kwenye korongo, alipita katikati yao. Pokea nguvu ya kupita katikati yao. Waovu watakapokuzunguka na ukiwa ndani ya Yesu Kristo ukapita katikati yao. Ukapita katikati yao. Pokea nguvu ya kupita katikati yao. Amen. Lazima upite katikati yao. Ni wakati wa kupita katikati ya waovu wachawi. Ni wakati wa kupita katikati ya waovu waganga wa kienyeji bila kurogeka, bila kudhurika. Ni wakati wa kupita katikati ya wafuga majini bila kurogeka, bila kudhurika. Anayekutupia jini wewe uliye ndani ya Yesu, jini lile litamrudia na kumkaba. Hebu piga kelele, sema kaba, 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 kaba. Sema kaba wachawi, kaba wachawi. Mtu mmoja asimame juu aseme kaba wachawi, kaba wachawi. Kuna adui yako anakabwa leo kwa jina la Yesu. Kuna adui yako anakabwa leo katika jina la Yesu. Kuna adui yako anakabwa leo katika jina la Yesu. Sema amen. Piga Yesu makofi, haleluya. Sema amina. Moto uko juu yangu. Moto uko juu yangu. Naomba ukae, sema amina. Mwambie nimetumwa. Nimetumwa duniani kuifanya kazi moja tu, kulitimiza kusudi ambalo Mungu amenipa kulitimiza hapa duniani. Sema amen. Mchawi hawezi kunizuia, mganga wa kienyeji hawezi kunizuia, wanadamu wenzangu hawezi kunizuia. Nitajuaje? Je, kama ni wakala wa kuzimu? Je, kama ni mfuga majini? Je, kama ni vibwengo? Sema amina. Je, kama ni kinyamkela? Sema amina. Sema sitazuilika, sitazuilika, sitazuilika. Awe baba yako mdogo anataka kuzuia, hutazuilika. Awe shangazi mjomba, hautazuilika. Awe mme, awe baba, awe mke, hutazuilika. Lazima lile kusudi la mtu wa ndani ambalo Mungu ameliweka ndani mwako lazima litimie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Sema amen. Yohana 1:1-6, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Mungu anatuma nje, unamwona ni Yohana amevaa mwili, Lakini ndani ni mtu katumwa kutoka kwa Baba. Sema amen. Naye alikuja ili aishuhudie, atengeneze njia, atengeneze njia ya Yesu, atengeneze njia ambayo ilikuwa imepiga piga kona. Sikiliza nikwambie wewe, sema amen. Sema amen. Kuna watu wametumwa na Mungu kuwatengenezea watu njia. Mimi nimetumwa na Bwana nikutengenezea wewe njia, uende kwenye biashara nzuri, uende kwenye kazi nzuri, uende kwenye ndoa nzuri. Nimeteremshwa nikutengenezee njia. Sema amen. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ni mtu. Mwambie mwenzako, Mungu anatuma mtu.
Mungu anatuma mtu.
Sema amen. Haleluya. Esther umetumwa. Sema amen. Uko kwenye ndoa yako leo hujui kama ulitumwa kutoka mbinguni ili uwe mke wa kababa fulani. Sema amen. Ni Mungu alituma kutoka mbinguni ili uwe mke wa kababa fulani. Sema amen. Haleluya. Sasa umetumwa kutoka mbinguni ili uwe mume wa kababa fulani, uwe mke wa kababa fulani. Uwe mke wa nani? Wa kababa fulani. Haleluya. Piga makofi ya ushindi. Sema amen. Ongeza makofi ya ushindi kama unanielewa. Piga makofi ya ushindi kama unanielewa. Sema amina, amina, amina. Piga makofi ya shangwe, haleluya. Umetumwa. Amen. Lakini wamekuzuia. Umetumwa wewe sasa ukaribie. Na Mungu ameona ukiolewa na huyu utakuwa na ndoa ya namna fulani. Sema amina. Kuna mara mtaruka pamoja, mtapata mafanikio, mtazaa, mtazaa watumishi wa Mungu, mtazaa wahubiri, mtazaa mitume, mtazaa manabii, mtazaa wainjilisti, mtazaa waimbaji, na lile kusudi la Mungu litatimia. Mtazaa watu wakubwa, viongozi wa injili ambao watazuia rushwa kwenye nchi. Sema amina. Lakini shetani sasa anawachungulia, anachungulia tumbo lako, anaona hili tumbo limebeba watoto wenye haki, ambao watoto hawa watakuwa viongozi katika serikali, watazuia mambo fulani fulani ndani ya serikali. Tufanyeje? Wazuieni wasizaliwe. Kwa hiyo unatuma uovu wa ubaya kukuzuia wewe mke usiolewe, kukuzuia wewe baba usiolewe. Unakuwa unatangatanga na kumangamanga tu, kumbe tayari shetani ameshakamata lile kusudi lako ili ushinde kwenda unakotakiwa kwenda, ila Mungu amekutuma hapa duniani na shetani akaja hawataki, wanakuzuia, mara mimba zinaporomoka, mara hiki kinaporomoka. Kumbe wewe ni mtu wa ajabu sana. Mungu amekutuma kama jitu la mbinguni, kama dude la mbinguni, umetumwa na Bwana. Leo nakuamsha mtu wa ndani, naamsha roho yako, naamsha mtu wa ndani aliyelazwa na uwezo wa kishetani, na uwezo wa ukoo, na uwezo wa mizimu, na uwezo wa miungu, na kuamsha. Amka, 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 nenda kwenye kiwanda chako, nenda kwenye kampuni yako, nenda kwenye injili yako, nenda kwenye wito wako, nenda kwa ndoto ndoto. Kataa kuwa mtu wa kawaida, kataa kuwa mtu wa kawaida, kataa mtu wa kawaida. Aliyekuwa si mtu wa kawaida, aliyekuwa na baba wa miamba ni mwombaji, ni mfungaji, ni msoma neno, anaangalia majira ili aende kwenye kusudi lake, anaukomboa wakati. Aliyekuwa kutoka mbinguni huwa hapotezi muda. Kataa kupoteza muda, kataa masengenyo, kataa umbea, kataa usherati, kataa uzinzi, kataa uovu, kataa kuunganishwa na waovu, kataa kusimama barazani kwa wenye mizaa. Utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa wakati wake, na mti na jani lake halinyauki, na